Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena leo kukutana tukielezana baadhi ya masaili yaliyoko katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya katika Ulumul Quran kilichotungwa na Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Mungu atupe manufaa ya kitabu hichi. Tanbihat muhimma, tumeeleza nyuma masala katika qiraat na namna qiraati zilivyopokewa, lakini kuna mambo ambayo hayatoshi. Bila shaka tuelewa kwamba qiraat ni masomo ambayo yako na ni mlango mkubwa wa wasiwasi wa watu kubabaishwa katika kupitia masala ya qiraat. Kwa hiyo tutaeleza baadhi ya mambo ili tuelewe umuhimu wa qiraat, tuelewe maana, baadhi ya maana ya qiraat, mambo fulani ambayo yako katika qiraat ambayo pengine watu wengi hawayafahamu. At-tanbihu al-awwal, ya kwanza, al-murad min qawli nabii sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, lengo la maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, innal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa harufu saba. Maana harfu hapa, alharfu walharfu bimaana alwajhi, harfu hapa ni maana ya aina na sampuli. Maanake lengo lake Mtume akusudia nini? Anna alqur'ana unzila ala hadhihi tawsi'a, imeteremshwa kwa ukundufu huno. Hii ni wenyewe wasema ni kwamba hii ni idadi la mafhuma lahu, haina kinyume. Sio kwamba akisema kwamba ni saba haisihi kwa vingine, la, saba ni idadi tu imetajwa, ni kwamba ina nafasi kubwa sana Qur'ani, yani maana yake na ndia zake za kuifahamu ni nyingi kiasi cha kwamba zaweza kufika mpaka ndia saba. Bihaithu la tatajawazu wujuhu likhtilafi fi adai lafdhi alwahidi sab'at awjuh, haiwezi kupita hizo yaitwaje ndia saba ambazo tumezitaja. Yaweza ikawa pengine pahala pana ikhtilafu mbili ama tatu ama nne, lakini ikhtilafu zaidi ya saba itakuwa haiwezekani. Hii ni moja. Kwa hiyo al-awjuh sabat awjuh, maana yake ama sabat ahruf ni kwamba ni Qur'ani kweli ina ikhtilafu nyingi, lakini haziwezi kupita saba. Ya pili, tuelewe kwamba masala ya ahrufu saba ni ahrufu saba, wala na tumesema ni aujuh, wala sio qiraat. Atuambia tanbihu thani, qala Maki, huyu ni Maki bin Abi Talib, man dhanna, ni katika wanazuoni wa karne za pili. Huyu asema man dhanna anna qira'ata haula'i alqurra kanafi wa Asim hiya alahrufu sab'a allati fi alhadithi faqad ghalata, mwenye kudhani kwamba zile ziraa saba tulizoeleza za Nafi na Bin Kathiri na Abu Amri mpaka kwa Asim na Hamza na Kisai, akidhania kwamba hawa watu saba ndio ambao wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, basi mtu kama huyo atakuwa amekosea. Allati fi alhadith, kulingana na hivyo alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekosea ghalatan adhima, makosa makubwa. Qala wayalzamu min hadha, basi itakuwa tukikubaliana kwamba zile ahrufu saba ni zile ziraa saba, itakuwa yalzamu min hadha anna ma kharaja an qiraati haulai saba mimman thabata an al-a'immati wa ghayrihim wa wafaqa khatt al-mushaf alla yakuna qur'anan wa hadha ghalatun adhim. Kwa hivyo wewe ukituambia kwamba ahrufu saba ni zile za wale maimamu saba, kuna watu wengine wamepokea Qur'ani ambao si wale saba, na ni qiraa ambazo zimekubalika, zina uzito wake na usahihi wake. Kwa hiyo zile tutazipeka pahala gani? La, Masala ahrufu ni masala mengine na masala qiraati ni masala mengine. Qiraatu saba ni zitu zimewekwa baadaye, tutazieleza. Ama ahrufu saba ni zile alizotuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama, ambazo ni ziraa ahruf ambazo zamaanisha aujuh na sampuli za maelezo. Sasa kwa nini hii ni maidadi ya saba katika qiraa, katika maqurai, maana yake nini? Wasababu fil iktisari ala sab'a, sababu ya kutosheka na saba, maa anna fi a'immati alqurai man huwa mithluhum hifdhan wa fadlan wa ilma, ilhali kwamba katika maimamu na maqurai man huwa mithluhum, wako watu wakubwa kama hao tuliwataja saba, walohifadhi vizuri, walokuwa na daraja kubwa zaidi, walokuwa na elimu nyingi zaidi. Sasa kwa nini tukatosheka na hawa saba? Hawa wengine walokuwa wamehifadhi na wao mbona tusiweke ziraa 20, 30, 50? Huwa anna ruwata anil a'immati kanu kathiran jiddan, walikuwa ni wingi sana. Tukisema wingi sana manake ni wingi, hawakutajwa ni 20 wala ni 50. Falamma taqasarat alhimam, zilipokuwa nyingi zile afwan, falamma taqasarat alhimam, zilipopungua, zilipokuwa duni, zilipokuwa chache hima, iktasaru, walitosheka mimma yuwafiqu khatta almushaf aluthmani, wakatosheka na kile chenye kuwafikiana na khati ya mushaf ya Sidna Uthman radhiyallahu anhu, ala ma yashulu hifdhuhu wa tandabitu alqira'atu bihi, yale ambayo yatakuwa ni masahali kuhifadhika na qiraa chaweza kudhibitika, kwa sababu Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu alifanya mubadara, alifanya alitangulia na akafanya jambo la maana na la muhimu la kuandika Qur'ani. Kwa hiyo kupitia mushafu ulioandikwa na Sayyidina Uthman, sisi tushapata pahala pa kudhibiti qiraa ziraa zetu. Sasa kiraa chochote ambacho kitakuwa kiko tofauti na alivyoandika Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, kiraa kama hichi taweza kikatutatiza baadaye, kwa sababu sisi tutaona kwamba Sayyidina Uthman ameshaandika na kitu kimeshakuhifadhiwa. Lao tutaanza kutafuta na zingine na zingine, basi zitaweza kututatiza. Kwa hiyo bora sisi tuangalie hiki ambacho tuweza kimeweza kutuhifadhi, chaweza kutuunganisha ili tuweze kukitumia, tusiweze kutatawanyika na kuteta sisi kwa sisi. Fanadharu ila man ishtahara bithiqati wal amanati wa tuli al-umri fi mulazamati al-qiraa, wakaangalia waliopata umaarufu kwa thiqa, kwa uaminifu, wal amanati, ama kwa nguvu ya riwaya katika masala thiqa, wal amanati, na uaminifu kwamba ni watu hawawezi kuzua urongo, wa tulul umri, na umri mrefu katika masala ya katika kuilazimisha na masala ya usomeshaji na usomaji wa Qur'ani. Wanazuoni walikuwa kwa wingi na wote walikuwa wajua qiraati, lakini ni nani katika wao alikuwa ameketi sana katika qiraati? Ni nani alisomesha sana masala ya qiraati? Hapo ndio waliopatikana na sifa hizi tatu walizotanganya kwa nguvu zaidi, hao ndio waliotaguliwa wakapatikana wale saba. Na ili tufahamu, tutaeleza pengine baadaye, ili tufahamu kwamba wale saba ni watu ambao hawakutoka katika hadithi za Mtume wala hawakutoka katika, haikufungwa milango kabisa ya ijtihadi, ili waliandika watu saba. Kisha baada yake Ibn Jazari Ibn Mujahid aliandika watu saba, na Ibn Jazari akaandika watu, akaongeza tena watu watatu wakatimu 10. Hili ni kuonyesha kwamba Mujahid alifanya bidii yake ile alivyojaliwa, lakini mbele baada yake wakaja wengine ambao nao walipata nafasi ya kufuatilia kwa vizuri zaidi, wakaweza kuongeza zaidi ya wale walioandikwa nyuma. Faafradu min kulli misra imaman, min kulli misrin imaman wahida, Wakaweka mbalimbali katika kila jimbo imamu mmoja. Walam yatruku maa dhalika naqla ma kana alayhi al-a'immatu ghayru haula'i min al-qira'ati wala al-qira'ati bihi. Sasa baada ya kuonekana kwamba kuna majimbo ya Kiislamu makubwa kama Makka na Madina na Basra na Kufa na Sham, wakaona kwamba sisi bora tuangalie katika kila mji kuna nani ambao ni maarufu zaidi, ili watu wakitaka kutafuta qiraati waende kwa mtu kama huyo, ama waende kwa watu waliopokea mtu kwa mtu huyo. Wakapatikana wale watu saba waliopatikana. Lakini baada ya kupatikana watu saba hao waliopatikana wa kwanza, haikuwa ni sababu ya kuwazuia kwamba wasisome tena qiraa katika riwaya nyingine ambazo zimepokewa, bali walikuwa hawakubali hawa saba kwamba ndio bora zaidi, na hawa wengine ambao hawakuandikwa, hazikudhibitika, wako katika hii listi ya watu saba, wakawa nao pia ni wanazuoni na ni ziraa wanazosoma za kubalika na za somo na zatumika. Ka qiraati Yaqub, qiraati Yaqub haiko katika saba, lakini chatumika. Wa Abu Jafar chatumika, wa Shaiba chatumika, wa ghairihim na wengine. Kwa hiyo masala ya qiraa kwa ni saba haimaanishi kwamba ni hadithi ya Mtume, wala haimaanishi kwamba ni itihadi ambayo haiwezi kubadilika, bali ni ule uwezo wa wanazuoni wakati ule waliweza kujitahidi wakadhibiti, wakaona kwamba tukisoma namna hii itakuwa sisi tumepata ndia yenye nguvu zaidi na tutakuwa tuko mbali na makosa, kwa sababu hawa wamekubalika zaidi. Taib, katika hao hao saba kuna watu ambao ziraa zao zina nguvu zaidi katika sanadi yake. Mfano mmoja ni Nafi na Asim. Hawa Nafi na Asim sanadi yake ina nguvu, riwaya yao ni riwaya ambayo yenye nguvu sana katika upokezi wao una nguvu kuliko riwaya nyingine zozote, siha yake ina nguvu zaidi. Ama wengine ni sahihi, ni mutawatir na kadhaa, lakini wale waliopokea kwenda kwa huyu wana nguvu zaidi kuliko wale waliopokea kwenda kwa wengine. Ama masala ya ufasaha, kwamba ni qiraa gani ambacho kina ufasaha zaidi, kiko karibu zaidi na lugha ya fasih, ni qiraa cha Abu Amr, wa afsahuha, fasaha zaidi qiraatu Abi Amri wal Kisai. Ama ni huyo Abu Amri na Al-Kisai, hao ndio ziraa zao zilikuwa zina ufasaha zaidi na ziko karibu zaidi na lugha ya Kiarabu ya sahihi ya fasaha zaidi. Na hizi nyingine kama tulivyoelezea, sio kwamba si fasaha, hakuna neno katika Qur'ani ambalo haliko katika fasaha, isipokuwa tu katika kule kuzungumza ile lahja ama ile namna ya kutamka, basi utakuta katika alivyotamka Abu Amri na Kisai zina karibu zaidi na ufasaha kuliko hizi ziraa zingine. Wa'lam anna al-kharija an sab'i al-mashhura ala qismayn, iliyotoka katika hizi saba mashhuri iko katika zigawanyo ziwili. Alqismu al-awwal ma yukhalifu rasma al-mushaf, ni ile ambayo kwa hivyo zira saba hizi ni zira saba na ziko ambazo zingine ni mashuhuri tofauti nazo zina tofauti katika kwa sampuli mbili. Ya kwanza ma yukhalifu rasma al-mushaf, ni yenye kukhalifu mchoro wa msahafu wa Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Fahadha la shakka fi annahu la tajuzu qira'atuhu, hakuna shaka kwamba hatufai kuisoma kile ambacho ni tofauti na maandishi ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu wardahu. Wala fi, la fi salati wala fi ghairiha, sio katika swala wala sio katika lingine. Kwa hivyo ikiwa qiraa chako kiko tofauti na maandishi ya Sayyidina Uthman, kama tulivyoelezea jana, tukatoa mfano kama yukhadi'una Allah katika suratul Baqara, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una. Kuna qiraa nyingine cha soma wama yukhadi'una, Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum, na kuna kiraa soma wama yakhdauna illa anfusahum. Hapa ukiangalia mchoro wa khe katika yukhadi'una iko vile vile ilivyochorwa yakhdauna, hakuna tofauti. Kwa hiyo rasmul mushaf katika yakhdauna na yukhadi'una ni hiyo hiyo. Lau itakuja kwamba ni tofauti, ni maneno mengine kama tulivyoelezana katika masala wajaa sakratul haqi bil mauti ama wajaa sakratul mauti bil haqi. Hapa sasa hata qiraa hata michoro ya maneno haya, hili latangulia mbele, hili la mwisho, huwezi kufanya namna ile mauti ikawa ndio ina haki na haki ikawa ina mauti katika maandishi. Lakini tofauti ya yukhadiuna na yakhdauna, waweza kufanya tofauti kidogo tu, harakati kidogo, ikawa itaonekana hili ni yakhdauna ama ni yukhadiuna. Kama katika Maliki tutaona imevutwa, twavuta tukisoma, lakini hakuna kuvuta kwa alif. Kwa nini sisi ikawa twavuta na ile hali hakuna kuvuta kwa alif? Yakubali, hatuna haja ya kujikalifisha, madamu yakubali itabidi tufanye hivyo. Tayib, ya pili, ma la yukhalifu alqismu thani, kismu cha pili, ma la yukhalifu raskiwa kiraa kimepokewa na watu wachache na wachache, mpaka ulize nani aliyosoma namna hii, basi ujue kiraa hicho kitakuwa na gharib. Na pengine ukiuliza nani aliyopokea kwake utakuta ni mtu mmoja ama ni wawili. Kwa hivyo kiraa kama hichi hakitumiki, la yuawal, hakitegemewi. Hadha na qiraa sampuli namna hii, yadhharu alman'u min alqira'ati bihi aidan, yadhihiri, yapata nguvu zaidi tukisema kwamba tutazuia kusoma kwa qiraa kama hichi kadhalika. Wa minhu kadhalika, miongoni mwayo mashtahara an aimati hadha shani alqira'atu bihi qadiman wa hadithan, kile kilichopata umashuhuri katika maimamu wa ilmu hini qadiman wa hadithan. Fahadha la wajha lilman'i, hakuna ndia ya kumzuia mtu kusoma. Ka wa min dhalika, mfano hiyo qira'atu Yaqub, qiraa cha Yaqub katika ambazo si mutawatir, katika riwaya ambazo si mutawatir. Kuna riwaya ambazo zimepata umashuhuri, zajulikana, hazina wasiwasi, watu wengi wazijua, lakini hazikushikana katika kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika kwa marwati kwamba imepokewa na watu ambao ni mutawatir, lakini ni mashhur. Kwa hiyo hatuna namna, falihadha la wajha lilmani minhu, hatuna namna ya kuizuia. Wa min dhalika qira'atu Yaqub wa ghairihi, kama qira'atu Yaqub wa ghairihi, katika ziraa zilizoongezwa baada yake, baada ya watu kuona kwamba huyu Mujahid ameweka ziraa saba, lakini wakaona kwamba na hizi zingine nazo kwani zina tofauti gani? Si zina nguvu, si zina fasaha, si zina kadhaa na kadhaa, shuruti zote zimetekeleza. Kwa hiyo basi ikiwa kweli haikufikia kiwango kile, lakini pia nazo si dhaifu kwamba ni shadhi, kwamba pengine ni riwaya ambazo zimepokewa na mtu mmoja peke yake, atatafuta wenye waliokipokea, bali ni riwaya ambazo zimeenea na watu wote wazijua, wazifahamu, isipokuwa tu si kiwango cha wingi kama katika kile riwaya nyingine. Atambihu thalith, maelekezo ya tatu ama tambihi ya tatu, tuelezwa maana gani qiraati zikapatikana na faida yake nini. Biikhtilafi alqiraat, kwa kutofautiana qiraat, yadhharu ikhtilafu fi alahkam, hudhihiri kutofautiana katika hukmu. Walihadha bana alfuqahau naqdha alwudhu'i almalmusi wa adamuhu ala ikhtilafi alqiraati fi lamastum wa lamastum. Wameweka wanazuoni hukmu za kutangukiwa na udhu mtu aliyeguswa, kwamba je, atatangukiwa na udhu ama hatutangukiwa. Kwa sababu gani wakawa washauriana, kwani wasifuate tu aya ya Qur'ani ilivyoeleza? Kwa sababu Qur'ani yenyewe imekuja kwa qiraati. Qiraati yenyewe ni lamastumun nisa, mkigusa, au lamastumun nisa, mkigusana. Kwa hiyo ikiwa kuna wengine manake asema mpaka iwe Mtu akiguswa tu tayari atamkia na udhu kama madhhabu ya Imam Shafi'i, na mengine mpaka mtu amjamia mwanamke akusudie kufanya kitendo, ndio maana mulamasa. Kadhalika mfano mwingine, jawazu watil haidhi, ya ni kufaa kumwingilia mwanamke aliyo katika haidhi, inda al-iqtitai, wakati tu haidhi yake ikimalizika, kabla al-ghusli wa adamihi, kabla kuoga na lakini ikiwa imekosekana ile nini, imekosekana ile damu, ama pengine kwamba si haifai kunini kumwingilia mwanamke ikiwa hajaoga. Kwa hiyo hili je, lafaa au halifai? Atambia hili lafaa ama halifai kutokamana na ikhtilafu katika neno la yathurna. Yathurna bitakhfif ni kwamba watahirike wenyewe, na mara nyingi mwanamke kutahirika si yeye anayekusudia, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanamke ataketi na eda zake na ada zake mpaka siku ya kutahirika, atatahirika, wala haiwi ni sababu ya kwamba ataruhusiwa kumwingilia yule mwanamke kabla hayafanya nini, kabla hajafanya hajaoga. Ikhtilafu yenyewe ipatikana nini katika nini? Katika yatuhurna bitakhfifi wa yataharna, na kutahirisha. Kutahirika mwenyewe ni yule mwanamke mwenyewe atahirike kwa namna ambayo haiko katika mkono wake. Ama bitashdidi yataharna ni waitahirishe, waisababishe kutahirika. Na kujisababisha kutahirika ni vipi? Ni kujitahirisha baada ya kutahirika. Yani hii ni yataharna yategemea hatua mbili, hii ni yatuhurna yategemea hatua moja tu peke yake. Yatuhurna ni kwamba watahirike vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati na siku ambayo ameipanga. Ama yataharna ni wajitahirishe. Bila shaka kuna tendo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe peke yake ambalo amelipanga, hakukupa nafasi wewe kuliingilia, la masala ya kutahirika. Kisha kuna masala ya taharna ni kwamba amewapa wanawake na wao nafasi ya kujitahirisha ili waweze kuendelea na ibada zao. Kwa hiyo hizi hapa ndio baadhi ya tanbihati ambazo tumeziona, tumeeleza kwamba ni ya kwanza ni kwamba hizi Qur'ani imeteremshwa kwa harfu saba na hii ni idadi ya saba, ni kiwango tu cha kwamba Qur'ani inao tofauti. Qur'ani inayo tofauti, na tofauti yake japokuwa haitokuwa ni nyingi sana, lakini inayo tofauti. Ya pili ni kwamba tusione kwamba ile tukisema al-ahrufu saba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zile ziraati saba ambazo watu wamezizoea. Kadhalika masala ya kwamba katika ziraa kuna mashhuri, kuna na mutawatir, kuna na ambazo hufanana na rasmi ya Sidna Uthman radhiallahu anhu, kuna zingine ambazo zifanani. Kwa hiyo zile ambazo zina nguvu ni mashuhuri, zimefanana katika rasmi ya mushafu ya Sidna Uthman, za kubaliana na lugha, hizi zitaingia katika zenye kusomeka, na zile ambazo zina kasoro basi hizi zaweza zikahifadhiwa zikiwa sanadi yake. Muhimu ni sanadi imepokea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye imepokea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiki kitakuwa ni qiraa ambacho kiko, lakini hakitotumika kwa sababu haikupokewa kwa sanadi yenye nguvu sana, japokuwa yakubalika sanadi yenyewe. Kaifiyatul qiraati, namna ya kuisoma Qur'ani. Lilqiraati thalathu kaifiyat, kuisoma Qur'ani kuna sampuli tatu. Ihdaha, ya kwanza, at-tahqiq, ni kuhakikisha. Wa huwa an yata'u kulli harfin haqqa, ni kuipa kila harfi haki yake, ndio hiyo tahqiq. Haki zenyewe ni vipi? Min ishba'i al-maddi, katika kushibisha mada, kuzivuta mada mpaka itoshe. Wa tahqiqi al-hamza, na kuzipa hamza sauti yake inayostahiki. Wa itmami al-haraka, na kutimiza haraka. Wa i'timadi al-idhhar, na kuitegemea idhhar, kuitoa idhhari kasikika. Wa tashdidati, na tashdidati. Wa bayani al-hurufi, na kuzipambanua hurufi. Wa tafkikiha, na kuzitenganisha.
Ukizungumza neno la Kiarabu ukalitenganisha likawa kila harufu peke yake peke yake. Wa ikhraju ba'dhiha min ba'd, na kuzitoa baadhi yake kutoka pahali pengine. Bisakti, kwa kunyamaza, watartil, na kusoma kwa tartili, kwa uzuri, watauada, na kusoma kwa utaratibu. Wa mulahadhatul jaizi min alwuqufi, na kutafuta na kuangalia panapofaa kusimama, bila kasrin, bila kuzikatakata haraka, wala ikhtilasin, wala kuzipunguza, wala ikhtilasi, wala kuzikata. Yani kasrin ni kuvuta kidogo, wa ikhtilasin ni kuzikata zile haraka zenyewe. Wala iskani muharrakin, wala kutia sakna kilichotiwa haraka, wala idghami, wala kukisita. Wa huwa yakunu biriyadhati al-alsuni wa taqwimi al-alfadh, na hilo hupatikana kwa kuzoeza miulimi, wa taqwimi al-alfadh, na kunyosha matamshi. Atahqiq, kusoma kwa uzuri, kusoma kwa makinifu, kusoma itikanavo, ni kuipa harfu haki yake. Hii ni harfu yatekana ivutwe, basi ivutwe. Ukisema ya ayuha, ya ayuha alladhina amanu mathalan, inna a'tainaka mathalan, kaivuta kwa uzuri, ndio ishbaa. Wa tahqiqi alhamzati, Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum. Hapa kuna hamza mbili, aandhartahum, au pale pengine ainnakum, aulqiya alayhi dhikru. Hamza mbili ukazitoa vile itekanavyo, hizi yaitwa tahqiq. Wa itmamu alharakati, na kutimiza haraka, haraka ukaitoa vile inavyotakikana. Bariikum, ukaitoa bariikum, ba ukaivuta kiasi chake, ri ukaitoa re kasra, i ukatoa i kasra, kum ukatoa kafu dhumma, wa hakadha. Wa i'timadi al-idhari, ni kutegemea kudhihirisha, ukadhihirisha vile inavyotakikana. Man amana, man amana, ukasikiwa. Qad alima, mfano ukasikiwa dali ya dhihiri yasikika. Watashdidati, ukazitoa vile inavyotakikana. Iyyaka, iyyaka, ukasikiwa unavyotoa. Wa bayani alhurufi, harufu zikabainika hiki na hini. Amittakhadhu, amittakhadhu mathalan, yastabshiruna, yastabshiruna, ukazitoa kwa vizuri. Watafkikiha, na kuzipambanua harufu ikamalizika baada ya harufu ikafuata harufu nyingine, hii ikiisha hii ikaanza, sio ukazitangamanisha harufu hujui imeanza wapi hii wala hii imekoma wapi. Wa ikhraju ba'dhiha min ba'dhi bisakti, ukasoma kwa kunyamaza. Watartil, na kwa tartil kwa uzuri. Watauada, na kwa umakinifu na upole. Wa mulahadhatul jaiz, na kuangalia panapofaa, minalukufi, pahala pa kusimama, ukaangalia ni pahala gani panapofaa mimi nisimame, nisisimame pahala ambapo patabadilisha maana. Bila kasrin, wala haitekane mtu afanye kasri katika tahqiqi hiyo, si kwamba ati ni haifai kabisa. Waweza kufanya kasri mathalan katika inna a'tainaka, inna a'tainaka, wala ikhtilasin, kukata harufu ukaifanya kukata haraka ukaifanya ile haraka badala ya kwamba ni i ikasoma i, i mathalan, ama u badala ya u ya u ikatoka dhumma kamili ukaisoma u, kama kwamba kuna ni sakna kidogo. Wala iskani muharrakin, wala kuitia sakna ambayo ina haraka, harufu yenye haraka. Wala idghamihi, wala kuidighimisha, kuitia ndani ya harufu nyingine. Wa huwa yakunu biriyadhati al-alsuni, hapo yatekana mtu ajifundishe, ajizoweze ulimi wake. Yatekana huwezi kupata kuelewa na kujua na kuzoea harufu na matamshi ya tahqiqi mpaka uwe utakuwa ni mwenye kufanya mazoezi kila wakati, wajilazimisha kuzoesha ulimi wako kuweza kusimamisha matamshi. Wa yustahabu al-akhdhu bihi ala almutaallimina, ni muhimu tena hiyo tajwidi uishikilie kwa wenye kusoma. Min ghairi an yatajawaza fihi ila haddi al-ifrati Bitawlidi alhurufi min alharakati. Wanafunzi wakisoma washikilie kwa nguvu kiasi, wahimize na uwasikize kwa uzuri, wazitoe hurufu vile inavyotakikana kwa namna ambayo lakini isiye pengine ikawa ni kutoa harufu juu ya harufu nyingine. Ukiwa mathalan ukisoma kumwambia mtu toa fataha uzuri isikike, mathalan katika ukimwambia mtu Maliki, Maliki, pengine mtu kasoma Maliki, Maliki, hii ni lamu kidogo imeikata, Maliki yaumiddin, lamu nimeikata kidogo. Kumwambia mtu bwana toa lamu tuisikie ikitoka siri, Maliki, namna hiyo. Ikawa sasa ni kama wamsisitiza yule mtu, badala ya kwamba itoe kasiri li, ukafanya liki, ikawa itavutika. Wa takriri raati, ukimwambia mtu bwana toa shada kwa nguvu ya re, arrahmani, hapo sasa hiyo ni tikrar, ni takriri ya re, ni kitu ambacho hakifai. Arrahmani ni arrahmani, usishikilie kwa nguvu mpaka zitakuwa zenye kukatika. Hiyo haifai. Wa tahriku sawakin, na kuziharikisha zenye sakna. Wal yawmil maw'ud, ud, hapo sasa haitambulikani ni de ama ni sakna umeitoa hapo, ama watabba, ikawa kama kwamba umetoa fatha katika be. Lazima kila kitu kiwe kina kipimo chake kinachotaka na mazoezi. Watatnini nunati, na kuzigonga zile nuni zikatoa sauti. Bilmubalaghati fil ghunnati, kuongeza ghunna nyingi mpaka ukawa pengine zile nuni zitatoa sauti tofauti. Mathalan tukisema faman, ikawa sasa ile sauti ya ghunna imekuwa ni ndefu zaidi kuliko inavyohitajika. Kama qala Hamza tu, kama alivyonena Imam Hamza, libaadhi man sami'ahu yubalighu fi dhalika, alivyomsikia mwingine akivuta sana na akiziongeza sana katika kuzitekeleza hizi ahkam za tajwidi, akamwambia ama alimta, hujajua wewe, hujajua anna ma fawqa albayadhi baras, kwamba zaidi ya weupe ni mbalanga. Ikiwa wewe utazifanya hizi zizidi, basi zitaharibika. Kwa hivyo maana kama vile mtu anavyokuwa akiwa na weupe sana, basi usione kwamba mweupe, basi maana yake ni mtu amepatikana na ugonjwa. Wama fawqa aljawadati qatat, na kwamba kilioko zaidi ya nyesinga ni hizo qatat. Qatat ni zile nye singa zile ambazo zikinyoka sana mpaka huwa hubakia zinyele zifupi fupi tu namna hii, haziwezi hata kwa na nguvu, kwa sababu ile zimekuwa laini sana. Wama fawqa alqiraati, ama kama kitakachokuwa juu ya qiraa, falaysa biqiraa, si qiraa. Kwa hivyo ukiwa utaongeza zaidi inavyohitajika katika qiraa, pale wewe hutohesabika kwamba wasoma. Hii ni nini? Hii ndio tahqiq. Tahqiq yatakana kwa uwete kila kitu kwa kinavyotekana, lakini kwa kipimo cha kawaida. Athania, ya pili, alhadru, ni hiyo hadr. Alhadru bifathi lhai wa sukuni dali almuhmalataini, ambazo hazina kitone. Almuhmala ni harufu ambazo hazikutiwa kitone zozote, kama dali, kama he, kama dali na he na sini, yani na swadi, zote hizi ni harufu ambazo hazina kitone, basi zaitwa muhmalataini. Kwa hivyo alhadru ni na re pia ni muhmala nayo. Wa huwa idraju alqiraati wa sur'atuha, ni kuwa haraka ya qiraa kwa kiraa cha fuata chenyewe, wa sura na spidi yake na kasi yake, wa takhfifu na kwa chepesi, bilqasri, kwa kufanya kasr. Kasri ni pahala pa kuvutwa, ikawa wewe usivute kama, yani usivute zaidi, usivuta kile kiasi ambacho ni cha dharura, kama katika madu tabia peke yake, kama kusema inna a'tainaka al-kauthar, ama qul ya ayyuhal kafirun, ya ayyuha. Hapa tumekata ambapo sisi kwa tuna uwezo kusema ya ayyuha, ya ayyuha haraka 4, ama tukavuta haraka 6 ya ayyuha. Wewe lakini ukafanya nini? Ukafanya kwa kasri wa taskini, na kutia sakna. Kuna baadhi ya katika ziraa Za tia sakna baadhi ya hurufi kwa ajili ya kufanya takhfif. Wal ikhtilas, na kufanya ikhtilas kama tulivyoelezea, kama katika hiyo bariikum, ikhtilasi ni kufanya haraka badala kwamba ni i ukaikata bariikum, ama arrahmani iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu, kwa masala ya raum ambayo wataja ile haraka, lakini haraka yenyewe yawa ni fupi kiasi cha kwamba mtu haelewi umetamka dhumma ama umetamka sakna ama kasiri ama sakna. Walbadalu walidgham, kusoma badal pahala pa anu'minu kasoma anuminu, anuminu kwa takhfif, yani kasoma kusudi kwa ajili ya takhfif. Pahala al-an'am kasoma al-an'am, al-an'am kwa naqli mathalan. Walidghamu al-kabir, na idgham kabir ya mali katika Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, ukasoma namna hiyo kwa ajili ya kutaka kufanya takhfif. Wa nahwa dhalika mimma sahat bihi riwaya, katika zile ambazo riwaya zimesihi, ikiwa wazijua wazipata, basi waweza kuzitumia. Maa muraati iqamati al-i'rab, pamoja na kutunga kusimamisha irabu na kuzitunga. Wa taqwim al-lafdh, na matamshi yakatoka uzuri, kila harufu ikatoka ikasikika kwamba zungumza sini ama ni aini ama ni ghaini ama na mfano kama hayo. Wa tamkini alhurufi biduni batri hurufi almaddi, na kumkimakinisha harfu bila kukata hurufu almaddi. Kuna hurufu almaddi zikiwa ziko inna a'tainaka, inna a'tainaka, hapa inna na naka, hapa kuna kuvuta, hizi hufai kuzikata, hizi itakuwa umekosea zaidi. Wakhtilasu aktharu alharakati, na haraka nyingine ukazikatakata, badala ya kusema inna ukasema inna, kwa kidogo kuna ile haraka imepungua. Wadhahabu sauti alghunna, na sauti alghunna ikawa ikapotea. Watafritu ila ghayati la tasihu bihi alqiraatu, ikawa ukafanya tafrit, ukadharau ama ukafanya taksiri katika kuzishikilia zile ahkam, ila ghayati la tasihu biha alqiraa, mpaka ikawa haisihi qiraa. Hapa itakuwa ni makosa. Usome kweli kwa haraka haraka, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Lakini bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka, hapa itakuwa umekosea. Na mambo hayo patikana katika masala ya tarawih kama tunavyokumbuka. Athalitha, sampuli ya tatu, at-tadwir, ni hiyo tadwir. Wa huwa tawassut baina al-maqamain min at-tahqiq wal-hadr, ni katikati baina hadri na al-tahqiqi. Wa huwa alladhi warada an akthar al-a'imma min madd al-munfasil, ni wingi wamesoma namna hiyo katika waliofanya mada ya munfasil. Katika hizi raa kuna maimamu ambao wao huvuta sana, pengine tukieleza ni kama Imam Hamza, Imam Warshi, wao watu wa kuvuta sana. Katika watu wa tawasuti, katika watu haraka haraka kina Susi, kina Ibn Kathir, kidogo harakati zao ni fupi fupi. Ama tadwir atuambia wa huwa alladhi warada an akthari al-a'imma, hii ni tawassut baina al-maqamain min at-tahqiq wal-hadri. Vingi katika maimamu wazungumza namna hiyo kwa tawassut ama kwa tadwir. Mimman madda al-munfasil, walofuta munfasil, inna a'tainaka, kusema inna a'tainaka, walam yuballigh fihi al-ishba', wasifanye tabligh, walam yubaligh fihi al-ishba', afan walam yablugh fihi al-ishba', isifikie katika kuishibisha ile mada ikawa itakuwa ni ndefu. Mathalan inna a'tainaka, akasoma tu inna a'tainaka, akaivuta haraka tatu ama nne. Wa huwa madhhabu sair alqura, baqi maqurai vingi husoma namna hiyo. Wa huwa almukhtaru inda akthar ahli aladai, na ndio iliyotaguliwa kwa watu wengi ambao ni wenye kusoma Qur'ani. Kwa hiyo tumeelewa kwamba kusoma Qur'ani yafaa usome kwa kipimo, usome kwa uzuri kama alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hadithi nyingi na maneno mengi ya masahaba yatueleza kwamba tusome Qur'ani kwa uzuri, na kusoma Qur'ani kwa uzuri ni kusoma kwa tajwidi.
Wa min almuhimmati, na katika mambo ambayo ni muhimu, tajwidul Qur'ani, kuitia tajwidi Qur'ani. Waqad afradahu jama'atun kathiruna min tasnifi, wameiweka mbali wanazuoni wingi kwa tasnifi. Minhum Abu Addani, Abu Amri Addani wa ghayruhu. Akhraja an Ibn Mas'ud, imepokea kutoka Ibn Mas'ud radhiallahu anhu annahu qala jawidu alquran. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mmoja katika watu tuliohusiwa tusome kwa wao Qur'ani, ametuambia jawidu alqur'ana. Qala alqurra, amesema kwa maqurai, at-tajwidu hilyatul qiraa, ndio pambo la qiraa. Kiwa waweza kusoma kwa tajwidi ndio pambo la qiraa. Wa huwa an yata'u alhurufi huquqaha wa tartibaha, ni kuzipanga hurufi na kuzipa haki zake. Wa raddul harfi ila makhrajihi wa aslihi, kuiregesha harfu pale itakanapo iweko. Wa taltifu nutq bihi, na kuisoma kwa utaratibu, sio pengine kama utakusoma tajwidi ikawa mtu pengine tabbat yada abi lahabi namna hiyo, ikawa pengine bitaltif, yani kwa wepesi soma tabbat yada abi lahabin, ikawa pengine wazivuta mazikaza kiasi cha kwamba ingekuwa pengine ni kitu cha kukatika na kuvundika kingevundika. Ala kamali hayatihi, vile itakanavyo iwe kwa ukamilifu, kwa uzuri, min ghairi israfin, bila israfi, wala taasufin, wala kuzidisha, wala ifratin, wala kupitisha mipaka, wala takallufin, wala kuikalifisha. Kila kitu kiende kwa kipimo kizuri. Wa ila dhalika ashara Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzila, atakaye kusoma Qur'ani fresh, atakusoma Qur'ani mbiti kama ilivyoteremka, falyaqra'uhu ala qira'ati Ummi Ma'bad, some kwa qiraa cha Ummu Ma'bad. Vipi? Yani Ibn Mas'ud, huyo Ibn Mas'ud, wa kana radhiallahu anhu utiya hadhan adhiman fi tajwid alquran. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa amepata hadhi kubwa katika kusoma Qur'ani. Wa kana radhiallahu anhu, wa kana radhiallahu ngoja. Kwa hivyo Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alikuwa amepata hadhi kubwa ya tajwidi ya Qur'ani, na sisi umma la shaka anna al-ummata kama hum mutaabadun bifahmi maani al-Qur'ani wa iqamati hududihi, kama ilivyokuwa kwamba umma wametekana kufanya ibada kwa kuifahamu maana ya Qur'ani na kuitekeleza maamrisho yake na mipaka yake iliyowekewa. Hum mutaabiduna bitashihi alfadhihi, kadhalika watakikana na itakuwa ni ibada kwao wakiwa watarakibisha matamshi ya Qur'ani, wa iqamati hurufi, na kusimamisha hurufu zake, kuzitoa kwa uzuri, ala sifati almutalaqati min a'immati alqurai, kwa namna vile ilivyopokea kwa maimamu wa qiraa, alladhina talaqahu bil asanidihim, walioipokea Qur'ani kwa isnadi zao, an shuyukhihim, kwa mashekhe zao, ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqad adda alulama qira'ata alquran qira'ata bighairi tajwidi lahnan, wanazuoni wasema kwamba mtu kuisoma Qur'ani bila tajwidi ni lahni, ni makosa. Walqur'anu lahu ahkamun, Qur'an ina hukmu tajwidia za kitajwidi mashru'atun, zilizowekewa sharia, nassa alayhi alqura, nassa alaiha alqura, maqurai wamezitaja, wamezieleza wazi wazi, kama rawa salafu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama walivyopokea waliotangulia maimamu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mukhalifuha, ataka kuzikhalifu kwa kusudi, kwa kutotaka, kwa ushindani, fasikun, atakuwa ni fasik. Kitu kimepokea kutoka Mtume, ataka tufanye hivi, wewe utakwenda utakavyo wewe, bila shaka atakuwa ni makosa makubwa. Qala Ibn al-Jazari radhiallahu anhu, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun, kutukua tajwidi, kushikilia tajwidi ni lazima. Man lam yujawwid al-Quran, hatmun ni lazima na lazimun maana mamoja, ni wajib na ni lazima. Man lam yujawwid al-Qur'ana athimun, asiyeifanya tajwidi Qur'an ni ana madhambi. Li'annahu, kwa sababu ilivyo bihi, kwa hiyo tajwidi, alilahu anzala, ameteremsha Qur'ani kwa hiyo tajwidi. Wa hakadha, na namna hiyo, namna hii ni ambayo tulivyoeleza, minhu, kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilaina wasala. Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa tajwidi na sisi imetufikia kwa tajwidi. Kwa hiyo atakana sisi tajwidi tuitie akilini, tukisoma Qur'ani tujue kwamba ni qiraa, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chafaa tuwe na heshima nacho, tukitukuze. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, shukran.